Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwendokasi TV, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na nikukaribisha tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Ujisikie uko nyumbani kabisa, tuweze kujuzana mawili matatu ambayo yametrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia yale ambayo tumeyaibua na kuweza kukuletea kwa namna moja ama nyingine. Kuna mtu unaweza kumuuliza ni nini maana ya mapenzi, akakuelezea vile ambavyo yeye anaamini kutokana na vile ambavyo yuko na mahusiano yake, aidha ni mapenzi ya mahusiano mke na mume, labda boyfriend girlfriend, lakini pia mama kwa mtoto, baba kwa mtoto, au rafiki kwa rafiki, vile ambavyo wao wanakuwa wamejiwekea mahusiano yao, na anaweza kukujibu maana ya mapenzi kutokana na vile ambavyo anatritiwa na mpenzi wake, si ndio? Sasa unabaki unajiuliza kwa nini huyu amenijibu hivi au kwa nini huyu amewaza hivi, lakini ndivyo ilivyo. Unajua, kila mtu anatoa kile ambacho anakifanya, anafanyiwa, anakiwaza na kila siku amekuwa kipo katika kichwa chake. Lakini kubwa zaidi ambalo limeleta hapa ni kuhusiana na yule future husband wetu, tunamuita hivyo, shemeji yetu wa taifa, future husband wa Madam Sepenga, Wema Isaac Abraham Sepetu. Kama unamkumbuka, mwaka jana Wema alikuwa akiposti baadhi ya video clip na picha katika ukurasa wake wa Instagram kwamba my future husband sijui nini na nini. Kama unamkumbuka yule bwana alisemaga yeye ni Mrundi, wengi tunamfahamu hivyo, ingawa anasema kama sijui Mkongo, lakini baadaye kuja kusema kwamba yeye sio Mkongo, yeye ni Mrundi kabisa na asili yake ni Burundi. Sasa yule bwana Mrundi, kama unakumbuka, na Wema walipendeza sana katika mahusiano yao mwanzoni, walikuwa wanadamsh vyao vyao, ingawa watu wengi sana kama walikuwa wananani wanawachukulia tofauti, sijui ni kwa nini. Kipindi Wema anaanza kudate na nani na yule PK, watu walikuwa kama vile wanasema kwamba Wema anajidhalilisha sana, mbona he is not type yake, yani si type yake, haendani naye, anamdhalilisha. Wema ni mrembo, Wema ni mzuri, Wema ana hadhi yake bwana. Wema kidogo mambo mazuri, ukimwangalia kuanzia umbo, rangi, lipsi zake zile, macho yake, namna ambavyo anatembea, umbo lake, sasa ndo mashallah amejaliwa. Wewe ana date na mwanaume kama yule mwanaume, yani kila mtu alikuwa anasema namna ambavyo anaweza kujisikia kusema, ingawa hatujui moyoni kwa Wema kulikuwa kuna nini, lakini walienda baadaye wakaja kwa break up, kila mtu akawa na maisha yake, na baada ya pale sasa ndo tukaona mambo yalikuwa mengi, kwa sababu yule bwana aliwahi kujirekodi na Wema video wakinaniliu yale mambo ya wakubwa, afu akapost katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kitu ambacho kilimpelekea Wema mpaka leo ana kesi mahakamani, anashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo ambacho alikifanya. Sasa baada ya ku break up, Wema alikuja hadharani akaomba msamaha, akaomba radhi, akasema anaomba radhi mashabiki wake, anaomba radhi bodi ya filamu, anaomba radhi Tanzania kwa ujumla, anaomba radhi familia yake na mama yake kwa ujumla aweze kumsamehe, na akasema kwamba pia analiomba radhi Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa kile ambacho kilifanyika, na mpaka dakika hii tunafahamu kwamba kesi yake itaanza kusikilizwa mwezi huu wa tatu rasmi. Upelelezi uko umekamilika, kwa hiyo upande wa mashtaka wataanza kuisikiliza kesi ya Wema Sepetu. Sasa baada ya pale tulianza kusikia story mbalimbali kwamba yule bwana amemuibia Wema shilingi milioni 40, na Wema akasema kwamba sijui enda kumfungulia kesi sijui nini na nini. Yule bwana akaa kama vile anaposti huko picha akiwa huko kwao. Kuna muda tena akaja kama vile kumfuata Wema DM, akaanza kumtumia baadhi ya nani ya message kwamba sijui akimkataa ataanza kuvujisha zile video za ngono ambazo alikuwa akifanya, akimkataa sijui itakuwaje. Aliongea maneno mengi sana. Sasa Wema alimwambiaga tu naomba uniache, kaa mbali na mimi na maisha mengine yaendelee. Ila amekuja na jipya tena siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @official_PCK, ameposti bendera ya taifa la Tanzania. Alafu akaandika hivi: nachukua nafasi hii kuomba radhi wa Tanzania wote kwa ujumla, naomba mnisamehe kwa yote yaliyotokea, aidha kwa bahati mbaya au kwa kutokujielewa, kozi wengi wao wanaongea mengi mabaya ila hawajui ukweli halisi. Akashuka pale akaendelea kuandika, akamtaga Wema Sepetu, akaandika hivi: naomba radhi na unisamehe kwa yote ambayo unaweza kuwa nimekukosea, japokuwa mimi sijawahi kuona kosa langu kwako, na watu wakatokea kuamini yote uliyoyaongea, kwa kuwa labda wewe ni star na watu wanakuamini hivyo, ila ukweli mimi sijawahi kukutapeli hata senti 10 ya kwako, na Mungu shahidi. Na kama unamuogopa Mwenyezi Mungu, basi naomba uweze Kuongea ukweli ili watu waweze kujua ukweli halisi. Na kuhusu video na mapicha, mimi sijawahi kuvujisha hata kitu kimoja, ila wewe ndo ulianzaga kuposti picha yetu ya kitandani na kuandika my future husband. Haukutulia ukaja kuposti video nyingine, ila ukweli unajua chanzo cha yote. Akaendelea kuandika kwamba mimi nimekuomba msamaha kwa kuwa tulipendanaga na nikakufichaga kuwa mimi sijaoa wakati nilikuwa na mke tayari wa ndoa, na ulipoyajua hayo ukweli uliumiaga sana. Naomba unisamehe kwa hilo, kwa kuwa sikuaga mkweli kwako, ila naomba tu uweze kutengua kauli ya kusema kuwa mimi nimekutapeli, please please, na wala sijawahi, ila najua yote uliongeaga kwa hasira baada ya kujua kuwa nimeoa, na hilo ni kosa ambalo nimefanyaga kwako. Kwa kifupi, naomba radhi kwa Watanzania wote, kitu ambacho alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @official_pck. Watu wengi sasa walijikuta kama vile wanashikwa na hasira. Baadhi ya watu kama vile walishikwa na hasira wakaanza comment tofauti tofauti, wengine wakawa wanamtukana, wengine wanamkejeli, wengine wanamdhihaki. Lakini baadhi ya comment wacha nikusomea, aliandika hivi, inaonyesha, kuna mtu mmoja alicomment akasema, inaonyesha wazi kabisa katika maisha yako hujawahi kutembea na mwanamke kama Wema, na kumpata Wema hukuamini macho yako. Naona mpaka leo huwa unahisi labda yule hakuwa Wema, maana inaonekana Wema kukumwaga na umeumia sana. Hiyo ndio maana huwa hakutoki mdomoni kila siku Wema Wema. Hebu mpumzishe mtoto wa watu, mbona yeye huwa hakuongelei kabisa? Ila sikushangai sana, najua stress za mapenzi bado zinakusumbua, na mkeo inatakiwa ajue tu kuwa kwamba bado unampenda sana Wema na huwezi kumsahau maishani mwako, hivyo asijipe moyo kwa picha yake unavyoiposti. Akaja akamjibu kwamba baada ya mtu huyo comment katika ukurasa wake wa Instagram alimjibu kwamba mimi mwanamke yoyote duniani nikimuhitaji huwa ananifuata mwenyewe usiku na mchana, na nisipompata huwa anakuwa kichaa. Comment ambayo watu wengi sana kama walienda kuireply pale chini na kumtukana sana, kuona kwamba huyu mpumbavu sijui nini na nini. Lakini kuna mtu mwingine alisema kwamba hivi unajua TZ tuna mengi ya kujadili, hatujamzika kipenzi chetu Ruge, hatujamtazama Lowassa bado, hatujajua Pierre alifuata nini Kenya. Guys, we are not serious. Da, what is mna comments mpaka mmenifanya nimecheka wallahi. Wacha nirudie kusoma hii comment alafu utaielewa. Hivi unajua TZ tuna mengi ya kujadili, hatujamzika kipenzi chetu Ruge, hatujamtazama Lowassa bado. I can't, siwezi kumaliza. Iko hivyo, alikuwa anamaanisha kwamba unajua Tanzania tuna mengi, hatujamzika, lakini pia hatujamtazama Lowassa ambaye alikuwaga zamani CCM akaenda Chadema, hatimaye amerudi tena CCM, lakini pia hatujajua tu yule Pierre Liquid alifuata nini kule Kenya, alafu bado unakuja kutuchanganyia habari. Hebu tutoe midomoni mwako, kitu ambacho kimenifanya mimi pia nimecheka. So yani kiukweli comment zimekuwa ni nyingi za aina tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine akasema kwamba kwani wewe una nini liu? Kuna mtu mwingine akasema naona dishi limeyumba tena, unataka nini lakini shemeji? Kuna mtu mwingine amecomment akasema ngoja kwanza tumalize msiba alafu tutakuja kwako utueleze vizuri, maana kuna mengi yanatokea huku Lowassa huku Mbowe. Basi tafrani tu, ngoja hii habari yako tuiweke pending, tutairudia baadaye baada ya kumaliza haya makubwa ambayo yanatukabili. Lakini kuna mtu mwingine akasema da, ila Wema Sepetu hapa ulibugi mama, huyu sio future husband, huyu ni future hamnazo. Comment zinazidi kuwa nyingi na kadri unavyozidi kusoma comment za waja ndio unavyopata tafsiri kwamba walikuwa wanamchukulia huyu mtu kwa namna gani, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema hivi, unadhani sisi tuliumia kweli? Kwanza ile video hamkuimalizia, tunataka muonyeshe mpaka naniliu ilivyokuwa ina naniliu pale. Swala la hela achana nalo bwana, usitusumbue. Kuna mtu mwingine amecomment akasema hebu tuache, tuko kwenye maombolezo ya kumpoteza mpendwa wetu Ruge, mambo yako na Wema malizaneni wenyewe. Kuna mtu mwingine amecomment akasema huyu naye hatulii kama kavaa na niliu mbichi, future husband, tuache, tuna msiba baba, hebu tuache kidogo, mbona tuchanganyia mambo. Kuna mtu mwingine amecomment akasema tunaomba usitumie picha ya bendera yetu tukufu kwenye hii peji yako chafu please, tena itoe. Kuna mtu mwingine amesema acha uchizi we mtu mzima ovyo kananiliu kule. Sasa baada ya hapo tena, baada ya watu kuanza kumcomment vile, wengine wakawa kama vile wanamdhihaki, wengine wanamtukana, akaona haitoshi, akarudi pia katika ukurasa wake wa Instagram Akaposti picha ya Wema ambayo Wema, kama unakumbuka, baada ya kufungua duka lake la Little Sweetheart, ndo akaanza kupiga pia picha zikaanza kuonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Amepungua sana kiasi fulani, tena si kiasi fulani, amepungua kiasi kikubwa toka ule mwili aliokuwa nao, akaja kuwa na mwili fulani hivi kama wakina naniliu. So watu wakasema amekata utumbo, wengine wakasema sijui nini, lakini baada ya kupungua alianza kuposti picha tofauti tofauti. Sasa miongoni mwa zile picha ambazo Wema alipiga akiwa amepungua, kuna picha moja alikuwa amevaa trouser ya maroon, alafu akawa amevaa na kishati fulani vi cheusi kina weupe na raba fulani vi nyeusi, alafu amevaa miwani, amenyoa. Hiyo picha kama ukipita katika peji ya Wema utaiona. Ameposti amekaa kwenye kikochi fulani hivi. Yule mwanaume ameenda tena kaichukua kaiposti baada ya comment zao aje kuanza kama kumtukana kumshambulia. Akamtag pale Wema Sepetu afu akaandika Waarabu wa Pemba tunajua, Waarabu wa Pemba twajuana kwa viremba. Thanks so much kwa kuirudisha furaha yangu. Katu ni nini kitatokea upande wa peji ya Wema, sijui tu itakuwaje. Mashabiki wa Wema najua watamtukana sana, lakini pia Wema sijui kama atakuja kuandika chochote pia katika ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @WemaSepetu. Endapo atapost chochote hatutosita kukuletea hapa kupitia Mwendokasi TV ili uweze kufahamu kwa undani. So Future Husband ndo huyo amekuja na yake. Watu wako bize kama ambavyo wamesema wao, hatujamaliza kumpumzisha mpendwa wetu Mr. Ruge Mutahaba tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2019 kule Kiziru wilayani Bukoba mkoani Kagera, na bado tunaendelea kuwa na majonzi. Lakini pia kuna mtu mwingine amesema bado hatujamaliza habari ya Lowassa, alihama chama akaa ameenda chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa amerudi tena kule CCM ambapo alikuwa. Kwa hiyo bado watu wanaona ni trending story, lakini wameamua kuipumzisha hiyo story kutokana na msiba wa ndugu yetu Mr. Ruge Mutahaba. Kwa bado hatujamaliza, lakini pia watu wanajiuliza Pierre yule Mr. Mama hey, nakufa konki fire alienda nini kule Kenya? Alifuata nini Kenya? So bado watu wanaendelea kujiuliza maswali hayo. Sasa kwa nini Future Husband anakuja kutaka tena kuingiza mambo yake? Wengine wanasema asitumie vibaya bendera ya taifa la Tanzania, lakini sijajua itakuwaje huko baadaye kwa upande wa Wema kama atakuja kumjibu au la. Basi mimi sitosita kukuletea hapa. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwamba umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Tuma, the one and only in town.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nikutakia siku njema, bye bye.
Asante.